Simba tunalalamika timu haina hela, wachezaji wazuri tunawakosa. Simba unaenda kuvaa mabango ya Diadora. Kwani jamani, au mimi sielewi kuhusiana na mkataba wa Jayrutty na Simba. Hivi Simba tuliingia mkataba na Diadora, tuliingia mkataba na Jayrutty. Mbona mimi sielewi? Naona wachezaji wanavaa nguo zenye logo ya Diadora, hazina hata nembo ya Simba. Zile sijui nini wanaita sijui nini casual zile. Hazina logo ya Simba, zina logo ya Diadora. Kwani Simba tumeingia mkataba na Jayrutty au tumeingia mkataba na Diadora? Guys, mbona mimi sielewi? Hem, mnaojua marketing. Maana mimi naona klabu yangu ya Simba inapoteza mapato mengi. Faisal alitaka tu bilioni 2,500,000 tukakosa. Lakini leo tunaenda kuvaa nguo yenye bango la mtu free, otherwise tumelipwa au tumejitolea. Yaani sielewi unavaaje nguo ya mtu bila nembo ya klabu wakati ile ni timu ya mpira. Unaenda kuvaa mchezaji casual na unapost kwenye page ya klabu, unamtangazia Diadora amelipa shingapi. Ni haki yetu ya msingi watu kuuliza na kutaka kujua, je, Diadora kalipa shingapi hadi tunamtangaza kwenye page ya klabu? Au hao wanarani klabu hawaelewi mambo ya biashara, au wanaelewa wanafanya makusudi kutukomoa sisi mashabiki, au Simba kawa na mkataba na Diadora wa kimya kimya ila wamekula. Yaani hem, njoni mnieleweshe kwanza, mimi sielewi kwa sababu naona kama tunaitia klabu hasara. Yaani unaendaje kuvaa nguo ambayo haina nembo ya klabu, ina nembo ya Diadora? Kwani Diadora yeye pale Simba ni nani? Sisi tuliambiwa mashabiki, mkataba wa Simba ni Simba na Jayrutty. Mbona Yanga hawana huo ushamba? Oya wanangu, sikilizeni. Hem, njoni.